Hello my loves, how are you guys doing? I hope you guys are doing well. It's been a long time since I sat down and did makeup on myself, but I'm so excited. Niko, oh, Kiswahili. Niko excited. Leo ni video ya Kiswahili of course, okay? Tutaongelea mambo mengine ya Flormar. Nimeenda shopping Flormar, okay? Nimepata vitu kadhaa, vitu kidogo, alafu nataka kujaribu hapa na nyinyi. Leo ni video very exciting. Kama hamja subscribe, please subscribe, like the video. Leo video is very exciting because tuna giveaway. Ah! Nimetaka kutoa giveaway ya 500 subscribers, to reach 500 subscribers. Thank you so much for everyone who subscribed. Asanteni sana.
Oh my god, video ya mwisho iliyopita before this, oh, nimefika 1K. I was so shocked, nimeshtuka, but thank you guys so much kwa wale wote waliotizama, walio comment, mkicomment na mkilike mnanisaidia na mimi kuwa pushed. Hamjui inanisaidiaje, lakini inanisaidia.
Kwa I think you guys' comments na zile likes ndo zimefanya video ifike mpaka 1000. Thank you so much. Tuko kwa 1.3, 1300 views. So confused. But thank you guys so much. Anyways, tumefika 500, kwa hiyo nimetafuta mfuko huu wa vitu. Kuna so many things hapa. Siwaambii sasa hivi, mtaona tukienda kwenye video, tukiendelea na video nitaonyesha kuna nini humu ndani na kuna kitu gani nitajaribu hapa leo itakuwa kwenye giveaway. Don't worry, there's a lot of things, mtafurahi, ataweza kushinda. Tuanze tu, eh? Tuanze. Nitawaambia vizuri jinsi ya kuingia kwenye giveaway na mtawezaje kuweza kushinda. Iko Tanzania na Kenya, so I hope whoever wins, yoyote atoshinda, I hope utakuwa umefurahi. Okay, nimesahau brushes. Yani niko very unprepared. Anyways, nimeanza na uso wangu tayari nimefanya foundation, nimefanya eyebrows, nimefanya na concealer, nimefanya pia na contour. Hii ndio nimetumia foundation hii hapa from Smashbox Studio Fix Studio Fluid Full Coverage Foundation. Hii iko video yake nilipokuwa nafanya review, nitaweka hapa juu. Na nimesahau nilipokuwa nasema nakaa sijui nianze kujitayarisha, nimepaka foundation. Nimesahau kama ninayo foundation ya Flormar. Okay, nimesahau. I was like, sina foundation, sina concealer Flormar, kwa leta tu nipake foundation na concealer. Nimesahau kama ninayo. Lakini kama mnataka kutizama hii foundation, mnataka kuona review yake, nimetengeneza video nzima nilipokuwa najaribu hii foundation, nitaiweka hapa juu kwa kaitizameni kama mnataka kujua inafanya kazi vipi, ina last vipi, inakaa vipi kwenye ngozi yenu, katizameni kwenye video. Kwa leo nimevaa hii hapa, nimevaa concealer hii hapa from Benefit Cakeless Concealer. Na for contour, cream contour nimetumia hii L.A. Girl Pro Conceal Concealer. Sawa. Kwenye nyusi zangu nimevaa Flormar Ultra Thin Brow Pencil. Ni brow pencil ya pencil basically. Kwa kama hivi. Na inakuja na spuli yake, ndio nilopaka kwenye macho yangu, pia nimesahau. Sasa hii nitawapa tu review kidogo, maana mshaniona nikiitumia tangu nimeinunua, nimeanza kuitumia tayari. Iko vizuri sana. I love the color. Color ninayotumia ni brown, but what brown? I think the darkest shade, dark brown. Inaitwa color dark brown 04 dark brown. Kama ndio mnavyoiona iko kwenye nyusi zangu. Sawa? Nataka tu kuambia ni kwamba katika brow pencils naipenda sana hii, naitumia na ni cheaper, si ghali, okay? Ukicompare kama brow pencil hii hapa kutoka kwa Anastasia, the only difference naona kubwa ni kwamba hii hapa ni nyembamba sana. Unaona tip hii, tip ya pencil from Flormar ni nene zaidi. Kwa hiyo you have to be very careful, usichore mistari mikubwa mikubwa sana. Kama unataka kufanya zile, unajua unataka kufanya nyusi zako zionekane kama nywele, ni nzuri sana ikiwa ni tip nyembamba, lakini hata unaona huku iko vizuri tu, so you have to just be very careful kwa sababu tip yake ni nene kidogo compared to tip ya kwenye brow pencil kama hii hapa. Lakini hii hapa very different price, okay? Hii hapa very expensive na hii hapa very cheap. Kwa hiyo mimi nitaendelea kutumia tu hii ya Flormar, sawa? Kwa hiyo tutizame tu hivi vitu vilivyokuwa mimi ninavyo mimi mpya hapa pembeni yangu. Tuna so many things leo tutajaribu. Kuna blush powder, powder nzima ya kwambia blush. Naona itakuwa nyingi, huwezi kumaliza hiyo na yote hii powder blush. Kuna powder setting powder, tuna cream blush tutajaribu, kuna cream eyeshadows tutajaribu, mascara zao, eyeliner, lip liner, lipstick. Okay, so many things tutajaribu leo. And so many things ziko kwenye giveaway. Kwa hiyo tizameni video nzima, nitakuwa naonyesha, nitawaambia ni pia kama ipo kwenye giveaway au haipo. Tuanze na eyeshadow, si ndio? Tuanze na eyeshadow. Kwa eyeshadow nazo hizi cream eyeshadow zitakuwa ndio mpya na hii hapa, lakini nayo eyeshadow ya zamani nitatumia pia pamoja na hizi hapa cream eyeshadow, lakini ya kung'ara tutaijaribu. Funguka. Ah, nani? Okay, tumeweza. Mimi nivitoe hivi vitu ili nione hapa kuna nini kwenye giveaway nini. Sasa Sijui tu niweke hapa pembeni ili tuone. Haya, hii hapa ipo pia kwenye giveaway. Kuna hizi hapa mbili na hizi hapa mbili. Kwa sawa sawa na hizi nilokuwa nazo, kwa acha nijaribu. Okay. Haya, hii ni cream pencil. Let me see. Inaitwa Forever Matte Eyeshadow Stick Waterproof Crayon. Hii rangi inanipa wasiwasi kidogo. Oh, kama pink color. Unajua nini, nitaiweka tu hapa mbele. Unaiona pink color? Mimi niwalete karibu kidogo eh. Tuko mbali sana. Tuko mbali sana. Haya, nimewaleta mbele kidogo. Kwa hiyo hii cream pencil nitaiweka kama base, nitaweka rangi nyingine hapo mbele. Nzuri color ya pink, very fresh pink rusty color. Rahisi sana kutumia, iko very creamy. Pengine unaweza kuitumia hii kama base ya eyeshadow yako since it's waterproof. Sasa nitapaka hii eyeshadow ya zamani kuweka rangi kidogo tofauti kwa sababu sina rangi nyingine hapa. Kwa hiyo tutapaka tu hii eyeshadow ya zamani. Palette yenyewe imekaa hivi. Hii palette nilikuwa nataka kuiweka kwenye giveaway, sema sijaona rangi hizi. Kwa hiyo nimepata palette kama rangi hizi. Mimi sina hizi rangi, sina hizi palette. Kwa hiyo mtajaribu nyinyi hapo mtaniambia imekuwaje, sawa? Atopata mniambie kama umeipenda hujaipenda, lakini mimi sina hiyo, kwa hiyo nitatumia hii nilikuwa nayo. Tazama hapa, mnaona hii crease eh? Inaingia kwenye crease yangu kwa sababu hii cream. Sasa sijui kwa sababu nilikuwa na sasa kusema ni kwa sababu hii cream, sina uhakika, kwa sababu pia nilikuwa nina concealer kidogo kwenye macho, na concealer zingine kwa sababu ni za mafuta zina crease zenyewe. Kwa nyinyi kama mnataka kuitumia hiyo, pengine mjaribu bila kutumia na concealer chini yake, mtaona kama itafanya kazi vizuri zaidi. Na mimi mwenyewe nitajaribu mara nyingine bila kutumia concealer, tuone kama ita crease yenyewe. Sasa hivi siwezi kuwa sure kama ni yenyewe hii ina crease inaingia kwenye ile mistari au ni kwa sababu kulikuwa kuna concealer hapo chini. Nitatumia hii rangi hapa just ku set hii cream color, sawa? Okay, naipenda kweli hii palette. Natamani ningekuwa nimeipata hii palette nini niwape na nyinyi, lakini nimepata palette nyingine mbili za rangi ya purple color na zingine za blue color. I hope mtazipenda. Okay, tuendelee. Sasa na eyeshadow hii hapa nataka kuijaribu, kwa hiyo nitaiweka tu chini ya macho, lakini kwanza tuanze kuweka powder chini ya macho, sawa? To set na concealer, lakini sina powder, kwa hiyo nitatumia hii powder hii from Gosh. Inauzwa pale pale kwenye Flormar. Ukienda Flormar ya Mlimani City wana Gosh na Flormar, sawa? Hii Flormar ndo nimejaribu kwenye ile video nyingine, kama mtaenda kutizama. Love it. Hii hapa mpya, sijawahi kuijaribu. Hii hapa inaitwa Gosh Prime and Set Primer and Mattifying Setting Powder. Ah, nimesahau, nilikuwa nataka kuitumia kama primer. Nimesahau. I hope nitakumbuka kuijaribu kama primer. Leo nakosea tu. Okay, hii hapa primer and set. Hii pia mnayo kwenye giveaway, msijali, sawa? Kwa hiyo tutajaribu hapa leo. Okay. Ni powder nyeupe, kwa inanitisha kweli kwa sababu ni nyeupe. Lakini let's see. It's supposed to be I hope itakuwa haionekani kwenye ngozi. Inaleta weupe kidogo, lakini itabidi tupige picha na flash tuone kama itaonyesha ule weupe na flash. Naona kwa sababu ni nyeupe sana hivi, sitatumia blender, nitatumia brush ku set my eyes, sawa? Ingiza hapo kwenye kifuniko kidogo. Alright, alafu nisahau kitu kingine. Lakini tutaendelea tu hivyo. Sawa, powder iko vizuri, sawa. Subiri nijaribu kwa blender kidogo. Inanifanya niwe matte kwa kweli. Unaweza kupaka hata na blender, sio mbaya. Kumekaa very smooth, kumekaa vizuri. Not bad, not bad. I'm impressed. Let's continue. Next, let's do, kwa hiyo tufanye chini ya macho. Nitajaribu hii color ya green. Hawa Gosh makeup artists wana mono eyeshadows, wana rangi tofauti tofauti. Nimetaka tu kujaribu japo moja, tuone formula, tuone pigmentation kama iko, kama mnataka kwenda kujaribu, muende kujaribu. Sikununua hii kama kwenye giveaway, lakini ndio naijaribu mimi mwenyewe. Kama mmezipenda, mnaenda kuweza kwenda kuzinunua. Wana rangi tofauti tofauti toka basi. Hii hapa ndo color yenyewe. Tutajaribu tu hata kama haiendi na look, sawa. Kwanza mimi napenda green chini ya macho, sio mbaya kuweka rangi tofauti chini ya macho. Rangi yenyewe imekaa kama hivi hapa. Imekaa kama kidogo powdery. Let's see on the eyes. Rangi not very pigmented. Rangi haionekani sana. No, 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 no. Siipendi. Haya, to continue. Purple liner. Jaribu purple liner. Sawa.
Ni macho kweli? Waterproof eyeliner ndio. Au tujaribu kwa juu. Sio mbaya, sio mbaya. Na blend kidogo na hata kama kuna rangi nyingine kwenye brush haina shida. Hii ndio rangi yenyewe. Kwenye mkono wako unaweza iko haiko very very creamy, iko a bit thick. Yani sio ile soft ikakuonekana rahisi kupaka kwenye jicho lako. Iko kidogo stiff kwa na kwenye macho yako huwezi kutumia nguvu nyingi, utajitafutia mikunyanzi. Kwa hiyo be very careful, fanya tu kidogo kidogo, usiwe na papara. Tutajaribu kidogo chini ya macho. Hapa unaweza kutumia nguvu zaidi kidogo. Very nice color, unaona purple color, not bad. Hivi unaweza kufanya eyeliner huko uso wako umekaa vizuri hivi. Mimi siwezi, lazima hamna uzuri kwenye kupaka makeup. Oh, I like it. We are going to try eyeliner. Sasa hii eyeliner nimeweka pia kwenye giveaway ya kwangu mimi. Hii hapa sitaki kuzichanganya. Hii hapa ndo kwenye giveaway ni the same liner, si ndio? Flormar eyeliner pencil. Oh, Midnight Matte. Sio sawa sawa. Hii nimenunua inaitwa Midnight Matte Liner. Very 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 nice. Mimi nidhani ni sawa sawa, kumbe sio sawa sawa. Zimekaa tu kama sawa sawa. Sasa hii sijai kujaribu, lakini tip yake iko inaonekana kama sawa sawa. Mnaona? Mnaona? Oh, I love it. I love it, yani nyeusi sana, inakaa vizuri. Kama zinaendana haziendani, hii I love this. Kwa kama mnaweza kwenda kununua hii, I love it. Na hii hapa I don't like it. Okay, hii from Flormar na hii from Flormar, please msinunue hii hapa. Okay, nini hapa? Okay. Sasa hapa eyeliners nilikuwa nazo mbili. Kuna hiyo purple niliyoonyesha, halafu nimenunua na eyeliner ya brown nilikuwa siwezi kuipaka leo. Hii pia from Gosh, kwa hiyo tutaifungua tu. Nitawaonyesha at least kwenye mkono wangu imekaaje, kama imekaa vizuri kwa sababu sijawahi kuitumia. Hii ni brown eyeliner inaitwa Rebellious Brown. Okay, ifungue, this is what it looks like. Hii kutoka pia kwa, hii kutoka kwa Gosh, hii hapa kutoka kwa Flormar. Kwa hiyo hii hapa, oh, inang'ara kidogo. Iko very creamy, sawa? Hebu tuijaribu. Sijui niweke wapi? Tuweke wapi sasa? Tuweke wapi? Basi nitaipaka hapa kwa mbele. Oh, I like it. Iko very creamy kupaka. Sio kama ile ya Flormar. Kupaka kwenye macho inakuwa rahisi zaidi kwa sababu ina glide. Chini ya papa kidogo. Umeona? Iko very soft. I like it. Lakini rangi haionekani kama ni brown sana. Kwa hiyo nimeweka hapa chini ya macho, sijui kama mtaweza kuiona. Iko very soft. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuchora juu ya macho yako bila kujiumiza or anything like that. Okay? What do we try next? Oh, let's try some mess. No, no, no. Let's try another eyeliner. Kuna eyeliner hii nimenunua, very exciting. Oh my god, look at this. Hii iko kwenye giveaway, sawa? Na nyinyi mtapata ya kwenu. Look at it. It's golden. Alafu inaitwa nini? Let's see the name, inaitwa mascara liner. Kwa hiyo ni mascara, kama mtaweza kuona hapa ni kama mascara na hapa ni liner. Tujaribu kama mascara. Tujaribu. Itakaa kama katuni lakini haina shida. Tutaweka tu mascara ya golden chini ya macho. Sawa. Sio mbaya. Lakini kama unafanya kama sijui unafanya look ya aina gani, artistic look uliokuwa mwenyewe unataka kukaa very different. Sio mbaya. Kwa hiyo pengine tuipake. Tuipake juu ya eyeliner au chini? Chini, juu, pake juu. Let's just try. Kidogo. But I love this. This is so nice. It's so pigmented pia. Haijichafua, yes, lakini nataka kuwaonyesha ipo hivyo. Mnaona the golden color? Tuongeze kidogo. Leo tunacheza tu. Sijapaka makeup in so long. Kwa hiyo acheni nifurahi, furahishe roho. Naiona hiyo rangi ya gold jamani. Wow, liquid gold. I love it. I hope mtaipenda. Haya, tuendelee. Mascara alafu tumalizie hivi. Mascara nimeiweka kwenye giveaway. Kwa hiyo I hope nitaipenda na nyinyi mtaipenda. Okay. Hii pia ni kutoka kwa Gosh Cosmetics, kwa hiyo ni double precision mascara. This is what it looks like. Ina wand kubwa hivi. Alafu upande mwingine itakuwa ina wand ndogo au kubwa zaidi, kubwa zaidi. Kwa hiyo ile kule ndo ndogo. Tuanze na wand ndogo alafu tutafanya kubwa. Na kwenye hii ndogo hawasemi ndogo inatakiwa kufanya nini, precision, lakini hawasemi lower lashes.
Ah, kumbe wamefanya hii ni ya kufanya kwenye lower lashes kwa sababu ni ndogo, alafu ile nyingine kubwa unafanya kwenye hapa lash. Oh, unaona tofauti? Unaona? Mascara? Ni mascara. Ah, nitaipenda. Nitaipenda, si ndio? Naona kama hii ndogo ilikuwa mnatakiwa kutumia kwenye lashes za chini, mnaweza pia kuitumia kwenye hizi lashes za mbele kwa sababu ni ndogo zaidi. Unaweza kuja hapa vizuri ukazipata. Let's do hii hapa. Sawa? Let's tupake hii. Hii ni eyeshadow nyingine, ni Forever Eyeshadow, inaitwa Metallic Eyeshadow Stick. Pia ni waterproof kama ile tulopaka mwanzo, lakini hii ni shiny. Okay? Kwa hiyo nitaipaka tu hapa ku highlight my inner corner. Wow! Yes. Wow! Hey, strong highlights. So highlight ya mchezo. Hiyo pia itakaa vizuri ukipaka kwenye macho yako. Very nice, I love this. Iko kwenye giveaway. Msijali. Hiyo tena nilirudi kabisa kuifuata ili niweke nayo kwenye giveaway. Wanasema hii ni nzuri sana, inabidi lazima niweke kwenye giveaway. Lazima. Hey. Inner corner highlight on fleek. Sitajaribu kitu kingine kwenye macho yangu, kwa hiyo nitawatoa nyuma alafu tutafanya uso wangu, tutamalizia uso wangu. Nimeshakasirika. Nimepaka hii blush kutoka kwa Gosh Cosmetics, iko pia kwenye giveaway. Sawa, nimeipaka kwenye uso wangu, nimepaka nyingi, nilikosea, nimechukua nyingi sana. Tukapaka kidogo tukaonyesha, lakini sijarekodi kila kitu, sawa? Kwa hiyo ndo ninayo kwenye uso wangu, lakini hii ndo nimeipaka hapa kwenye nini? Kwenye beauty blender ndo imekaa hivi mnavyoiona. Nasema rangi ni kidogo bit dark kwangu mimi. Naiona bit a bit dark. Pengine nikitumia kidogo sana itakaa vizuri. Ndio hii hapa. Okay? Lakini imekaa vizuri na feel vizuri, haijaondoa any of my foundation, ile coverage nilikuwa nayo chini haijaondoka. Okay? Iko vizuri. Na juu yake nimejaribu some of this one. Hii ni loose powder from Flormar, lakini pia sijarekodi kama kawaida yangu. Sawa? Hii hapa imekaa bit peachy, ndio nimeweka juu yake. Mkiona mashavu yangu yamejaa blush, ujue nimepaka blush mbili alafu nilikuwa sizihitaji, alafu nimepaka tu nataka kuonyesha, alafu kumbe hata siwaonyeshi. Tukaanza kuongelea lipstick, tunamalizia, nishanuna. Ah, I hope mtapenda blush. Imekaa vizuri sasa hivi au mnaonaje? Niambieni kwenye comments. Mnaona imekaa vizuri au imekaa vibaya? Kwa hiyo tuanze na lipsticks. Hapa kuna lipsticks tatu nataka kuwaonyesha leo. Ya kwanza ni hii, imekaa kama zile eyeshadow lakini ni lipstick. Hii inaitwa Forever Lip Shine from Gosh, pia sio Flormar. Kama nadhani nitaipenda hii sana, especially kuvaa nyumbani. Ah, nice. Najua tu nitapenda. Mimi napenda hizi lip pencils, lip chubby kuvaa nyumbani zilizokuwa ziko moisturizing na sio dry. Very nice. Yeah, inaitwa lip shine, kwa hiyo inang'ara na iko very moisturizing. Unasikia kama una iko thin, haiko thick, okay? Iko very thin, very comfortable, very creamy, very nice. I love this. Hii najua mimi nitaweza kuitumia kila siku. Nitaiweka hapa juu ili niweze kuitumia kila nikiamka. Very nice. Yes. Hii ni Forever Lip Shine from Flormar. Rangi hapa niliyotumia inaitwa Fluffy Feeling. Nitaandika everything in the description pale chini kwa kama mnataka kujua kila kitu na jina lake na shade yake nitaweka pale chini. Lipstick ya pili ni kutoka, tujaribu, nitaonyesha tu lipstick zote nilizonunua leo. Hii hapa pia kutoka kwa Gosh Cosmetics. Look at it. It looks nice. It looks like it's expensive, okay? It's a nude color. Inaitwa Cinnamon. Cinnamon. Hebu ya kwenu wenyewe nimenunua nini? Ya kwenu wenyewe pia nimenunua Gosh, lakini inaitwa Borgin in pink color. Sijanunua hivi lip liner, nikapaka lip liner kidogo. Hujanunua lip liner? Mwanamke wewe, sijanunua lip liner. Kwa hiyo hivi hivi. Haya. Ah, hii matte. Yeah. Aha. I like it.
Oh, I like it.
Yes. Mimi napenda lipstick nyingi. Oh my God. Aha. Yeah. Aha. Oh yeah. Sitaki kuitoa. Yes, I love this. Hii shade inaitwa Cinnamon. Yes. Please, kanueni. Hello. Okay, let's try another color. Hainukii vizuri lakini, okay? Ina harufu kidogo kama hainukii. Ile ya kwanza tuinuse. Ah, ya kwanza inanukia. Hainukii, inaniboa, hainukii. Haya, hii hapa tuinuse kwanza. Hii ni kutoka Flormar. Okay? Ni pink pink nude natural rosewood. Oh, no, no. Hii inanukia. Mnaonaje? Hii pengine mimi nitaipenda nikiweka juu ya lipstick nyingine.
Napaka lip liner just kuisaidia kidogo kwa sababu iko very light, iko very creamy, kwa hiyo ni shida kupaka lip liner baada ya kupaka. My favorite. Nimejitizama kwenye kioo kikubwa na bado sioni kama ni mbaya, lakini sio rangi yangu. Sio mbaya. Pengine nitaweza kuivaa, pengine juu ya lipstick nyingine, just kuweka ile rangi kama nitaka kuifanya lipstick a bit more pink, but it's not my color. Okay? Sijui nitoe nipake lipstick nimependa. Nimevaa ile ile lipstick nilikuwa nimeipenda mimi, lakini inanuka. Sijui kwa nini inanuka wakati ni mpya, lakini haya, subiri nipake lashes alafu nitarudi tutazungumzia mambo mengine, sawa? Okay. Nimemaliza. Nimepaka some Mariana lashes kutoka kwa Mariana Cosmetics hapa Tanzania. Tumemaliza. Sasa niwaonyeshe vitu vyote vya kwenye giveaway. Kwanza nimeshawaonyesha kuna hizi palettes. Very nice. I don't know. Sijazishika, kulikuwa hawana test ile ya kujaribu kutest, kwa sijui ziko vipi, lakini zile pale from Flormar ziko vizuri, kwa I'm hoping hizi pia zitakuwa vizuri na mtafurahi. Alafu kuna ile powder nilojaribu mimi kwenye uso wangu, nimeipenda, haionekani nyeupe sana, so I hope itakuwa faa. Okay. Halafu brow product. Kwenye brow product sikununua ile brow pencil, lakini nimenunua hii kutoka Gosh Cosmetics, ni kama ni brow kit. Okay, kwa hiyo ina kama wax, alafu ina na zile powder, ina 3 shades, ina 1 wax na 3 shades za powder. Kwa hiyo mtatumia mnavyopenda wenyewe. That's what I got for you guys. Okay? Kuna na highlight here. Hii ni Touch of Rose, ni blush. Hii ndio blush nililonunulia, ina kama ina ngara ngara kidogo, inaonekana kama ina some gold and nini color, so it will be a bit shiny. I hope you guys enjoy it. That is the one I got. Nimewachukulia pia hii blush, nimepaka kwenye uso wangu hapa sasa hivi. Lakini hamuioni, hamjaona video kwa sababu nilikuwa sirekodi, lakini ndio hii. Okay, I hope mtaenjoy. Ni blush na lips. Nimewachukulia pia na lipstick moja. I hope ya kwenu itakuwa hainuki, ya kwangu inanuka kidogo, lakini sisikii tena sasa hivi that iko kwenye mdomo wangu. Eyeshadow ya kwanza tulopaka, ile eyeliner ya gold na mascara yenyewe ile ya two sided, na kuna na hii ili nilopaka hapa kwenye mbele, highlight nilopaka hapa mbele ndio hii hapa. That's what I got you guys. I hope mtaenjoy, I hope mtazipenda. Sijui nimeacha kitu. No, no, no. Ah, na eyeliner. Na eyeliner hii ndio ile eyeliner niliyoonyesha pale mwanzo. Okay, tumemaliza. So that's the giveaway. Vitu vyote zile rules za kwenye giveaway nitaziandika hapa chini kwenye description, au pia nitaziandika hapa kwenye description, nitaandika pia na Instagram. Sawa, nitapost picha ya look yangu alafu nitaandika kwenye Instagram, nitaandika pia jinsi ya kuingia kwenye giveaway. But of course what's important ni kwamba mko subscribed kwenye channel yangu hapa ya YouTube, na pia muwe mnanifollow Instagram, na hapa YouTube lazima muandike ile jina lenu la Instagram, sawa, ili nikawatazama. Nitawaambia kama mmeshinda, nitawatumia message DM kwenye Instagram. Kwa hiyo niandikieni ile Instagram handle yenu hapa chini kwenye video hii. Sawa, mambo mengine yote ya kuingia kwenye giveaway nitawaambia kwenye post. I hope mmeenjoy video. I hope mmependa vitu vyote nilivyojaribu. I had fun. Kama umefika mpaka hapo mwisho ndio utaona ile giveaway. Okay? And that's about it. See you guys next time. Bye. Mwah.